Mwenye imani ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nataka nikwambia kwamba yani hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kukakusaidia ila ni imani uliyokuwa nayo. Yani imani tu peke yake inaweza ikakuokoa, imani tu peke yake inaweza ikakukomboa, hakuna kitu kingine. Yes. Maiki zilikuja juzi tu, sauti tumezaliwa nazo, kwa hiyo hakuna tatizo wala tujapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba maandiko yanasema kwamba bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, Bwana anakuja, Bwana Yesu anashuka. Imani yako itakusaidia. Yesu atakaposhuka ataangalia imani yako, atatazama imani yako, kwa sababu ukiendelea mwishoni anasema kwamba kama itakuwa ya mashaka hatopendezwa na hiyo imani. Kama imani ni ya hofu hatopendezwa nayo. Watu tunaishi kwenye imani ya hofu, ndio maana tuendelei. Watu tunatembea kwenye imani za hofu, ndio maana tukui. Watu tunatembea kwenye imani za mashaka, ndio maana tubadiliki. Kila siku tunaishi kama jana, kama juzi. Yawezekana una biashara, lakini biashara yako haijakuwa kwa sababu imani yako kama mwaka jana. Leo imani yako ikaongezeke kwa jina la Yesu. Haleluya! Ndio maana mambo hayabadiliki, ndio maana mambo kama jana. Yaani tumeingia mwaka mpya, lakini kuna watu wana maisha ya mwaka jana, wana imani za mwaka jana. Mwaka jana niliamini hivi, anaingia mwaka mpya akiamini vile vile. Nataka nikwambie leo tutaenda kumwomba Mungu atuongeze imani, atupandishe kama wanafunzi wa Yesu walivyomwambia Bwana Yesu, tunaomba.